Hii ni Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya michezo ya Yanga na wadau wake. Wiki hii katika Yanga TV tutaangazia kikosi cha Yanga Sports Club mara baada ya kucheza mchezo wake wa pili katika klabu bingwa dhidi ya Zalan FC na kuibuka na ushindi wa magoli 5-0.
Stephane Aziz Ki, Shezi Zuka Maloko, Fiston Mayele, sasa Faisal ameweka katika nafasi, Farid! Wamesumbua mahakama bwana, wamepigika hapa Zalan na Farid Musa Malik, nyota wa kimataifa wa Tanzania. Mwamba huyu hapa, kinkinki, mwamba huyu hapa. Wamefungua sasa milango ya Zalan FC, kibabe tu, wananchi wanaburudika, wanapata burudani jukwani, VVIP wanapata raha, wana enjoy football. Ilikuwa pasi nzuri sana imepigwa, Zalan wakawa wamejaa kwao, wakapambana kuokoa. Faisal akagawa sambusa ile nyama nyama nyingi. Faridi kwa mguu wake wa kulia akasema, yu Zalan, hata kama mmekaza mnasema man don't cry, see never try, hapa mtapigwa tu. Wamekaza, wameachia hapa vijana wa Zalan. Jukwani watu wanaburudika. Sasa ni 1-0, aggregate ni 5-0. Mayele, Fiston Kalala, Farid Mussa, Faisal bado anao Faisal, mcheza goalkeeper kapiga mahewa mlinzi yule, ni kama attack Stephane Aziz Ki! Wow, what a goal! Mwamba kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yeye anafungua inayopita milango yote. Ameanza kazi, afunge mwingine, lakini asifunge Stephane Aziz Ki. Basi wananchi ni burudani, burudani. What a goal! Farid Mussa alitoa nje, mlinzi akapiga mahewa kama bora aliende tu, alikata tamaa. What a turn! Hii hata Zidane alifanya level za kina Zinedine Zidane. Bao zuri sana la Stephane Aziz Ki, amemchungulia golikipa akalala chini chali tu, ana cha kufanya wakati mwamba hajashangilia kwa nguvu kwamba kufunga ni kawaida. Jukwaa kuu, Injinia Hersi Said alisafiri mpaka Abidjan, Cote d'Ivoire ama Ivory Coast kufuata mguu wa dhahabu wa Stephane Aziz Ki. Faisal Babu Gaji weka Greece, ameachia, anaichop pasi ile pale, Mayele! Mfalme amewakumbusha kwamba bado nipo kwenye mechi, anasema nawapenda. Faisal aliingia kwenye njia, lakini ngome imemdondokea mtaalamu Fiston Mayele. Pa mwamba huyu hapa anatetema, anatetema kuwapa raha Yanga. Anashindaje bila Mayele kutetema? Anapofunga mtetemo ni swala la kitaifa. Kona lichorwa kama mstari tu, rula hiyo hapo, toto akaachia bamia ile. Stephane Aziz Ki wote pass. Faisal alikuwa ameshaingia, Mayele akakontrol mpira ule, left shooting, King stealing the game. Piga bao la tatu kwa Yanga, bao la nne kwake katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, raundi ya awali. Huu ni mfungaji kweli kweli, ni striker kweli kweli. Ukitaka mudhi yake kwamba hana kitu, ukikumbuka wewe ilikuwaje, unasema acha, unasonya tu. Mabao ni 3-0. Zalan wako hoi bin Taban, aggregate ni 7-0. Hii ni dhahma, Yanga wanashusha dhahma hiyo hapo, aggregate matokeo ya jumla 7-0. Wiki Yannick Bangala Litombo.
Farid Musa mwamba huyu hapa, nyota wa kimataifa wa Tanzania, fundi wa kandanda, mguu kama smack. Farid Mussa Malik, yeye na Zanzibar Finest Faisal Babu Gaju Faisal Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukta kama hivyo. Leo Malisa weka cross ndani, oh, what a goal! Fantastic goal! Huyu ni mfalme, nani anakataa? Huyu ni striker, yes, ni striker. Ta ta, mimi ni mwamba, ta ta, mimi ni mwanaume. Oh, oh, Fiston Kalala Mayele, huyu jamaa anakera kweli kweli, huyu jamaa ni noma. Aggregate 8-0. Zalan wameangukia shimo la tewa, wako hoi bin Taban. Stephane Aziz Ki, mwogope mtu anayekunja bukuta kama hivyo. Joyce Lomalisa Mtambala, weka cross upendo, what a finish! Angalia alivyomalizia Fiston Kalala Mayele. Watu wanatamani kusema Zalan ni dhaifu, Zalan ni wanyonge. Wakikumbuka walipokutana naye wanasema basi bwana, dunia ndo hii. Mwamba huyo hapo, bingwa wa kutetema, amekwenda juu kama Cristiano Ronaldo leo, akanyosha mkono juu akatetema. Aggregate 8. Hii ni balaa sasa. Sure boy Gonga, oh, Yannick Bangala Sindo Litombo ndo huyo huyo, aishamwekea Dickson Job, Kibwana Shomari Job, Sure boy inapita hizi yo Barcelona, hii ni Young Africa bwana. Shezi Moloko, oh, hat-trick! Oh my God! Oh my God! Another hat-trick! Another hat-trick! Sensational Mayele. Na mimi namsubiri ateteme. Ah, tuende kazi. Mayele, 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 Mayele. Ndo huyo huyo. Wow. Hat-trick ya pili, aggregate 9-0. The king in the game, Fiston Kalala Mayele, striker wa kimataifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Zalan wamekula 6 kutoka kwake. Yanga wanafurahi, wapo kwenye kina cha burudani. Raha wanazozipata kama hizi wapi zinapatikana? Unaweza ukahisi ni Barcelona inacheza ama Liverpool ndani ya Benjamin Mkapa, kumbe ni Young Africans, machampioni wa soka la Tanzania. Jose Moloko Ducapel akamtazama mfalme ambaye amewakumbusha Watanzania, ameikumbusha Afrika Mashariki na Afrika kwamba the king in the game is still alive. 3 kwa Mayele, hat-trick kwa Mayele, bonge la striker. Rasta zinapepea namna hii. Tanzania inajivunia kuwa na striker wa kiwango hiki. Yanga 5, Zalan 0. Yanga 5, Zalan 0. Kono la nyani on scoreboard. Ladies and gentlemen.
Mara baada ya mchezo huo, sasa kikosi cha Yanga kimepangiwa timu ya Al Hilal ya Sudan, na hapa kocha Cedric Kaze pamoja na Fiston Mayele wakielezea jinsi watakavyokwenda kuwakabili wapinzani wao hao katika hatua hiyo inayofuata.
Kitu kikubwa tunashukuru kwanza kuona tumevuka hatua ya kwanza. Wakati tuna draw kucheza na Zalan, ni timu yenye tulikuwa hatufahamu hata kidogo. Kipindi cha kwanza cha mechi ya kwanza ni kipindi chenye tumetumia kuangalia tunacheza na timu ya aina gani, ina attack aje, ina defend aje. Kwa hiyo lakini siwezi nikatoa assessment ya Yanga kwenye hiyo mechi Juu naamini kama opponent hakukuwa kwenye kiwango chenye kinaweza kunipatia assessment yenye iko sahihi juu ya timu yangu. Lakini kitu kizuri ni kufuzu hatua ya kwanza, na hicho ndio kitu muhimu. Sasa hivi tunaenda ni kweli kucheza na Al Hilal. Naamini kama ni mechi yenyewe sisi wote tuna chance ya kuqualify. Tumeangalia mechi zote mbili, mechi ya kwanza ya waliochezea Ethiopia na mechi ya marudiano. Naamini kama tuko 50-50. Sisi wote tuko na chance. Ni mechi yenye itakuwa decided kwa details ndogo ndogo, na pia naamini kama kuna kitu chenye sisi wenyewe inabidi tubadilike kidogo. Ni kuna wakati tunacheza tunakosa magoli mengi wala tunakosa opportunities mingi za kufunga katika mechi za vile. Ni mechi zenye ziko tight, inabidi kila opportunity unapata uimalizie, wala hata ukipata mbili umalizie moja, lakini na pia ni kukuwa makini kwenye hizo dakika 90 za mechi ya kwanza na dakika 90 za mechi ya pili. Al Hilal tunaenda kucheza naye na yeye ina historia kubwa katika haya mashindano. Ni watu wenye wamewekeza sana kwa kusema wafike hatua ya makundi, na sisi pia hivyo hivyo tumewekeza kwa kusema tufike hatua ya makundi. Sasa naweza sema kama ni mechi itakuwa 50-50, itaamuliwa kwenye details ndogo ndogo za mpira. Sasa naamini kama tuna nafasi ya kufuzu. Sasa ni sisi kufanya kila jitihada zinawezekana kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa consistent katika mechi ya kwanza na mechi ya pili pia.
Sisi kama wachezaji bado hatujapata pressure kwa sababu kwa mfano mimi na wachezaji wengine, kwa sababu Yanga tuna wachezaji wakubwa wakina Bangala, kina Juma, kina Aziz Ki, kina Morrison, tunazoea ile pressure ile. Nawezi kusema mi mwaka wa kwanza kucheza mashindano ya kimataifa ilikuwa AS Vita. Mechi yangu ya kwanza nikacheza JS Kabylie kule Algeria. Mechi ya pili nikacheza Raja Casablanca, ule uwanja ulijaa kabisa. Kwa hiyo tumezoea ile pressure, najua ya kwamba kule sisi tutajitahidi mechi ya kwanza huku kwetu tupate matokeo mazuri, na kule kwao tunaenda kupambana tena ndio kuingia makundi. Na mimi upande wangu na mimi nimejitahidi na mimi kwa sababu nina simu naangalia kila kitu, nilikuwa naangalia na mimi mabeki wa Al Ahly vile wanajipanga, vile wanacheza na wao. Najua Ibenge ni mtu ambaye ananifahamu vizuri na mimi namfahamu na mimi namjua. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri na mimi nitajitahidi ile nafasi itapata nitaitumia vizuri.
Hata hivyo, kwa upande wa meneja wa kikosi hicho cha Yanga Sports Club Walter Harrison, naye amesema kuwa kila kitu kinaenda sawa kwa upande wa kikosi chao, huku wakiwa wanaendelea na mazoezi kwa ajili ya michezo iliyokuwa mbele yao ya ligi kuu pamoja na ule wa klabu bingwa dhidi ya Al Hilal.
Kila kitu kinaendelea sawa mpaka sasa hivi baada ya kuingia kwenye hatua ya kwanza sasa kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa. Focus inahamia sasa kwenye mchezo unaofuata raundi ya kwanza dhidi ya Al Hilal, lakini kabla ya hapo kuna michezo ya ligi ambayo tutacheza. Kwa hiyo hicho ndio kinachofanyika sasa hivi. Watu wanaizungumzia sana mechi dhidi ya Al Hilal, lakini kuna majukumu la kwenye ligi pia ambalo tuko nalo ambalo nalo ni kipaumbele kikubwa, kwa sababu ili uweze kupata nafasi ya kuja kwenye Champions League lazima uhakikishe unafanya vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo hicho ni kipaumbele chetu. Kwa hiyo maandalizi ya kuelekea kwenye michezo yote hiyo ya ligi pamoja na Champions League yanaendelea vizuri mpaka sasa hivi, na kama ambavyo unaona watu wamerejea mazoezini leo kwa mazoezi haya ya gym, na programu itaendelea kulingana na jinsi ambavyo imepangwa na technical bench, na tuna imani tutakuwa kwenye wakati mzuri sana wa kuweza kufanya vizuri kwenye ligi, lakini pia kwenye Champions League ambayo nadhani ina kiu ya watu wengi sana kuona tukiwa tunaenda kwenye hatua za juu zaidi. Sisi tunachukulia kila mchezo muhimu sana. Hatumdharau wala kumunderrate mpinzani yote ambaye tunakutana naye. Situation ya AF kama ambavyo unaizungumza hapo, hawajapata matokeo kwenye michezo yote minne ambayo wamecheza, lakini sio kwamba ni timu mbaya. Wana watu kwenye timu ambao anytime wanaweza wakaweza kuibadilisha timu na kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo Kama uongozi we are very serious na mchezo huo dhidi ya Ihefu na tuko tayari kwenda kuwakabili, na tuna imani kwa quality ambayo tuko nayo na kwa maandalizi ambayo tayari tumeshaanza kuyafanya, tutakuwa na nafasi ya kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo yes, Ihefu ni timu nzuri na wachezaji wazuri, na tunaheshimu hilo, lakini hatutaenda kinyonge, na sisi pia tuna timu nzuri, tuna quality, tuna maandalizi mazuri na tuna malengo ambayo tumejiwekea ambayo hatutataka mtu yoyote atuzuie njiani. Kwa hiyo tunawaheshimu, lakini hatutaenda kiuoga, tunaenda kwa nia na dhamira ya kutaka kuondoka na point tatu ambazo kwetu ndio kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kama uongozi tunatambua hivyo na tunajiandaa kuhakikisha kwamba lengo ambalo tuko nalo linatimia. Mchezo wetu wa Champions League dhidi ya Al Hilal ni mchezo ambao ni muhimu sana, na sisi kama team kwa maana ya kuanzia uongozi, technical bench, wachezaji, mashabiki, nadhani tunatakiwa kuungana na kuona jinsi gani ambavyo tunashirikiana kutimiza lengo ambalo kila mtu ana hamu ya kuweza kuliona, na lengo hilo ni kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo uongozi unajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa kuelekea kwenye mchezo huo ambao tutaanzia nyumbani na baadaye kule Khartoum. Kwa hiyo kila mmoja ambaye yuko nyuma ya Yanga anapaswa kuona ili ni jukumu lake la kuwa sehemu ya safari hii ya kwenda kutimiza malengo ambayo tumejiwekea. Kwa mashabiki nadhani hii ni asset kubwa ambayo tutaihitaji kuliko jinsi ambavyo tumeshawahi kuihitaji. Wote ni mashahidi kwa jinsi ambavyo tumeona baadhi ya video zikiwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo mashabiki wa Al Hilal wanashangilia. Nadhani na sisi tuna jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa idadi kubwa sana, kwa namba kubwa sana kwenye mchezo wetu wa awali, na kuweza kutoa hamasa kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho wa mchezo, ili kuhakikisha kwamba wachezaji wetu wana feel ile atmosphere ya kuwa nyumbani na wanakuwa motivated kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi kubwa kwa mashabiki wa Yanga kuweza kujitokeza kwa wingi, kuipa support timu yao na kuwa sehemu ya historia, kwa sababu mimi naamini kabisa kwa quality ambayo tuko nayo kwenye kikosi na kwa maandalizi ambayo tumefanya, tuna kila sababu ya kuweza kufika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hii ni nafasi kwa mashabiki kuweza kujitokeza na kuwa sehemu ya historia hii. Tunawahitaji kuliko ambavyo tumeshawahi kuwahitaji, na sisi kama technical bench na uongozi tayari tumeshaweka mazingira ya kujiandaa kuhakikisha mchezo huu tunashinda. Kazi inabaki kwenu kuweza kutupa support na kuona jinsi gani ambavyo lengo hili linatimia kwa wote sisi kuweza kushiriki.
Lakini pia kwa upande wa uongozi kupitia makamu wa rais wa klabu hiyo Arafat Haji, yeye anasema mipango yao kama uongozi msimu huu ni kufanya vizuri kila sehemu, kuanzia kwenye kikosi cha wanaume mpaka timu ya wanawake, huku akipongeza timu ya wanaume kwa kuweza kwenda hatua inayofuata ya michuano ya klabu bingwa.
Mwaka jana tulishiriki mashindano haya na tukatoka raundi hii ya kwanza kwa sababu ndio timu ilikuwa mpya, ndio kwanza tunaiandaa. Tulikosa baadhi ya wachezaji wetu kushiriki kwenye awamu ile. Mara hii timu ambayo imeshiriki haikuwa na tofauti sana na ile iliyopita, lakini wachezaji ambao hawakucheza mwaka jana wameweza kuanza msimu huu. Kwa tumeonyesha ubora wa timu. Kwa ni matokeo ambayo tumeyapokea kwa furaha sana, na naamini wanayanga na wananchi kwa ujumla wameyafurahia sana matokeo haya, lakini hayakuwa matokeo ambayo yalikuja kirahisi. Kama utaona, pamoja na kwamba tulipata magoli 9 kwa ujumla kwa mechi zote mbili, lakini vipindi vya mwanzo vya mechi zote mbili vilikuwa vigumu sana kiasi cha kwamba kama una moyo mwepesi au roho nyepesi unaweza kukata tamaa na kuondoka uwanjani. Lakini kiujumla ni matokeo mazuri na yanajenga morali zaidi ya kuweza kwenda mbali na kuonesha uwezo wa timu, uwezo wa wachezaji wetu, lakini pia ubora wa benchi letu la ufundi ambao kwa karibia kila mtu ambaye amekuwa akiangalia mpira amekuwa akisifia benchi letu kwamba lina uwezo mzuri sana wa kusoma mchezo na kuja na maamuzi ambayo yanabadilisha mchezo na kuipatia timu matokeo. Tunakwenda kwenye michezo ya kimataifa, ni michezo migumu, lakini uwepo wetu uwanjani utahakikisha wachezaji wetu wanakuwa na hamasa kubwa na kuweza kuipambania timu yao.
Naam, moja kwa moja sasa tuangazie timu za vijana na maendeleo ya kusaka vikosi vipya vya timu chini ya umri wa miaka 17 na 20 za Yanga imekuwa ikiendelea, huku lengo lao ni kuhakikisha wanapata vikosi bora kwa msimu huu katika majaribio ya wachezaji wanayoyafanya.
Tunahitaji sana tuwe na timu za vijana ambazo ziwe ni timu nzuri ambazo zinaweza kupa maendeleo makubwa huku mbele ya safari. Under 20 ni timu ya ushindani, under 17 ni timu ya kiufundi, timu ya maendeleo ya kuendelezwa. Kwa hiyo hapo ndipo tunapowekeza mkazo zaidi kwenye under 17 ili wawe vijana ambao wana vitu vyote. Ni kwamba klabu tunatoa elimu ya mpira, lakini pia tunasisitiza vijana wetu kwamba wawe na elimu ya shule, wasiache shule. Sasa hili jambo ambalo halijapokelewa vizuri sana, lakini tunaamini kabisa kwamba tunakokwenda litakuwa na tija nzuri. Ni kwamba wanakuja kufanya mazoezi, lakini wawe hakikishe kwamba wanakwenda darasani, wanapata ile basic education ipatikane na elimu ya mpira ipatikane. Kwa hiyo klabu itaendelea kutoa elimu ya mpira kwa kadri inavyowezekana, na tunasisitiza tu kimsingi ni kwamba kijana awe tayari kucheza mpira na awe tayari kwenda shule, na wale walioko mtaani tukiwapata ambao hawalisha drop shule, jitihada zitafanyika kuona kwamba wanapata nafasi ya kurudi shuleni. Hilo pia ni jambo lingine kwa timu za under 17. Timu za under 20, sisi hapo tunatengeneza timu ya ushindani kidogo ambayo itusaidie kuweza kufanya vizuri, kwa sababu hii ndio bridge ya kwenda kwenye timu kubwa. Kwa hiyo walimu wapo wanapambana, na washukuru sana walimu wanapambana kuhakikisha kwamba hali hiyo inakwenda vizuri, na hili ni jukumu lao kwa 100% kabisa, kwa sababu wao ndio wanaofanya kazi hiyo. Lakini pia nafasi hii nipongeze wazazi waliojitokeza kipindi hiki. Tumekuwa na wazazi wanakuja wanaleta watoto wao, waonyesha interest hiyo. Kwa kama mzazi anatembea na mwanaye kuja kuangalia mwanaye anapata nafasi ya kucheza mpira, kwa kweli imenipa faraja kubwa sana kwamba sasa na wenyewe wanakuwa sehemu ya kuona kwamba tunacheza. Kama mzazi anamchukua mwanaye anampeleka shule akasome, sasa mzazi anamchukua mwanaye anamleta acheze mpira na anamsubiri mazoezi yakiisha anaondoka naye, inaleta jambo, ni jambo jema sana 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 kwenye tasnia ya michezo. Na hilo tunapongeza wazazi waliofanya hivyo, na tuna encourage wazazi wengine walione hilo jambo, kwa sababu tutoke kwenye michezo ni kucheza, tuende kwenye michezo kwamba ni biashara. Michezo ni talents ambayo ni kipato. Mchezaji mwanao akiweza kucheza vizuri anaweza kubadilisha maisha yake.
Tuna program ya kusema kama mwisho wa mwezi huyu nadhani tutachagua wachezaji kiasi fulani wenyewe wataongezea wale wa under 20 na under 17 wenyewe walibaki, na nadhani kama tutaacha fasi, kutakuwa fasi itaachwa kuhusu wachezaji. Unasikia, tunaruhusiwa wachezaji 25 17, 25 under 20. Na kwa hiyo nadhani kama gisi ligi ya wachezaji ya 17 under 20 haiko karibu, sio mwezi wa 10, inaweza kana mwezi wa 11, mwezi wa 12, na pale tutaacha fasi ya wachezaji nusu wenye wanaweza tukapata, wanaweza kuingia ila mwisho wa mwezi hao wote wenyewe walianza tokea mwanzo, tokea mwezi wa 7. Nadhani kama mwisho wa mwezi tutamaliza, tutachagua wachezaji kiasi fulani kwa kuweza kuwatia katika timu ya vijana.
Naam, hii ndiyo Yanga Sports Club, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga sasa inajipanga kutetea mataji yake matatu iliyoyapata katika msimu uliopita.
Shezi Moloko. Oh, hat-trick! Oh my God! Oh my God! Another hat-trick! Another hat-trick! Sensational Mayele, machampioni wa soka la Tanzania. Jose Moloko Ducapel akamtazama mfalme ambaye amewakumbusha Watanzania, ameikumbusha Afrika Mashariki na Afrika kwamba the king in the game is still alive. Tatu kwa Mayele, hat-trick kwa Mayele, bonge la striker, rasta zinapepea namna hii. Tanzania inajivunia kuwa na striker wa kiwango hiki. Yanga 5 Zalan 0, Yanga 5 Zalan 0. Kono la nyani on scoreboard.
Ladies and gentlemen,